Yaani kifo kikitokea, watu waga wanaumia kwa muda mfupi, watakumbuka mazuri yako yote uliyowahi kufanya, watasema umetuacha mapema, sijui na nini, alikuwa ni mtu mzuri, sifa kibao wanakumwagia. Lakini sasa wewe utaendelea kuhukumia, yaani kule unaenda kuhukumiwa wewe sawasawa na matendo yako. Kama dunia hii uliishi kwa kumchukiza Mungu, ukakataa jina la Yesu, ukamkataa Yesu Kristo, ukaamua kuishi maisha yako unayoyajua, oh mpendwa, tutaumia duniani kwa sababu umetutoka. Lakini kule mbinguni itakuwaje? Maumivu yetu hayatakusaidia chochote kule. Kitakachokusaidia ni overview uliokuwa nayo kule duniani. Kama ulimkubali Yesu Kristo na ukaamua kuishi katika mapenzi yake, utaokoka. Lakini kama ulimkataa na ukafa ukiwa bado umemkataa, na yeye atakukataa. Pendwa, ni muda huu wa kufanya maamuzi sahihi, wa kumkabidhi Yesu maisha yako ili aweze kukukomboa. Ubarikiwe mpendwa katika Bwana. Naitwa Pastor Clinus. Kama umebarikiwa, unaweza ukanifollow ili wakati mwingine uweze kutazama video yangu tena. Barikiwa.